Hatua hii ya makundi haijawahi kutokea timu yoyote ikafungwa goli 7.
Mmeonekana sasa mmeshatinga hatua ya robo fainali. Ni nini focus yenu kuelekea hatua za mbele?
Sisi tunasonga mbele kwamba, na ndio maana kila siku nimekuwa nikisema kwamba wachezaji hawa tulionao ndio ambao wametufikisha katika hatua hizi katika miaka yote. Tumefanya marekebisho madogo. Wakati mwingine mchezaji anakuwa hayuko kwenye good time. Haifai kama vile unavyolea mwanao pale ambapo anafanya vibaya unampa courage na mnaendelea kujipanga kwa ajili ya kufanya marekebisho na mfanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tunajipanga sasa kwenda kucheza nusu finali, I mean robo finali ambayo tunaamini kabisa tukijipanga vizuri, tukipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba, tutafika hatua ya nusu finali.
Simba wewe mwenyekiti wa wanachama.
Hongera sana mwenyekiti.
Hongera kwa ushindi.
Hongera kwa ushindi.
Sasa leo ni wazi mmepata nafasi ya kwenda.
Jipangeni basi kwanza tuzungumze vizuri na kwa uwepesi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusiende ovyo. Sawa.
Okay.
Sawa. Ali.
Sasa tunafanyaje?
Tuongee.
Tuende naye pale. Nyamlani huyu hapa.
Nakuja basi hapo. Ngoja nimalize nao. Dakika 3. Mwambie asitoke.
Hongera kwa ushindi mwenyekiti.
Hongera kwa ushindi mwenyekiti.
Kwanza nashukuru kwa pongezi hizo, lakini pongezi zaidi tunatakiwa tuwape wenzetu ambao wametuwakilisha kiwanjani. Wachezaji wamejitoa, benchi la ufundi limeweka mipango mizuri, lakini zaidi tunawashukuru zaidi wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba ambao wamejitokeza kuiunga mkono timu yao.
Mwenyekiti, ni kama mmetinga robo finali kibabe hivi msimu huu.
Ni nini nini?
Unajua tumeanza mashindano haya, mechi ya kwanza tumeanza hatukupata ushindi, tumeenda kwenye mechi ya pili kadhalika, tumekuja mechi ya tatu na ya nne ndio tumeweza kufanikiwa na kupata nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele. Tunamshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini katika Uislamu, lakini na hata wenzetu ambao wanaamini katika imani nyingine, siku huwa inaanza kwenye usiku. Saa 12 inapoingia magharibi, Waislamu wanahesabu siku imeingia. Kwa hiyo hata sisi hiyo inatuonyesha kwamba Mungu ametuwekea njia. Wakati mwingine unaweza ukaanza siku yako kwa kiza ili uwekee kwenye mwanga, na kadri kiza kinavyoongezeka ndio kunakaribia kukucha. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Washabiki wanatakiwa waelewe kwamba wakati mwingine inatokea timu haiko katika performance nzuri, lakini tunatakiwa tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Na mashindano haya kama wengi hawafahamu, haya ni mashindano katika hatua hii inahusu hesabu kwamba umepata ngapi, umekusanya ngapi. Hilo ndio jambo kubwa. Sisi tulikuwa tunajua tumepoteza mechi ya kwanza, tumepoteza mechi ya pili, lakini tutajipanga katika mechi zinazofuata ili tuhakikishe kwamba tunaweza kusonga mbele. Kwa hiyo tunawashukuru wachezaji, wameweza kuwa na determination ya kutosha, tumepata ushindi mkubwa. Katika hatua hii ya makundi haijawahi kutokea timu yoyote ikafungwa goli 7.
Mmeonekana sasa mmeshatinga hatua ya robo fainali. Ni nini focus yenu kuelekea hatua za mbele?
Sisi tunasonga mbele kwamba, na ndio maana kila siku nimekuwa nikisema kwamba wachezaji hawa tulionao ndio ambao wametufikisha katika hatua hizi katika miaka yote. Tumefanya marekebisho madogo. Wakati mwingine mchezaji anakuwa hayuko kwenye good time. Haifai kama vile unavyolea mwanao pale ambapo anafanya vibaya unampa courage na mnaendelea kujipanga kwa ajili ya kufanya marekebisho na mfanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tunajipanga sasa kwenda kucheza nusu finali, I mean robo finali ambayo tunaamini kabisa tukijipanga vizuri, tukipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba, tutafika hatua ya nusu finali.
Leo mmetoa kipigo ambacho kinawarejesha kwenye heshima ama kutia hofu wapinzani wenu.
Simba
Mchezo wenu uliosalia dhidi ya Raja, mna kisasi chochote ili kuonyesha kwamba kama Raja aliwabahatisha hivi ama?
Kwanza tunaenda kucheza, matokeo ya mchezo hatuwezi kuyastabili sasa, lakini bado pamoja na kuwa leo tumeweza kuqualify kwenda kwenye stage inayofuata, bado tunaenda kucheza kiushindani ili tuhakikishe kwamba kama hatukuweza kulipa kisasi, basi tujenge heshima ya Simba. Simba haijawahi kuvunja heshima yake. Simba siku zote imekuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo.
Miaka
Wale ambao wanabeza, kwa kuwa ni jambo ambalo linawapa furaha, tunawatakia heri waendelee kupata furaha, lakini tunawachagiza wachezaji wetu, mashabiki wetu waendelee kuunga mkono jitihada ambazo tunazifanya, viongozi wao kufanya timu iende vizuri.
Simba kutinga hatua ya robo fainali imeshaonekana kwamba ni kama ni kitu cha kawaida sasa.
Kiuza.
Mipango nafikiri ni wakati sahihi sasa umefika wa Simba kuanza kuwaza kuhusiana na ubingwa wa Afrika ama hatua ya nusu fainali.
Focus yetu kama nilivyosema kwenye swali lililopita kwamba tunaangalia namna gani ambavyo tutaenda kushiriki kwenye robo fainali ili tuweze kutinga nusu fainali. Hatuwezi kwenda kwenye nusu fainali wala fainali kabla hatujashinda kwenye mechi ya robo fainali. Kwa hiyo itakapofikia mwisho wa hatua hii ndio tutaweza kujua kwamba Simba imequalify na inaenda kucheza na nani katika hatua inayofuata.
Mwenyekiti, kesho Watanzania wenzenu wenzetu wanacheza mchezo wa shirikisho, unawaambia nini?
Nawaambia kwamba wajitahidi, huu mchezo sio lele mama, wanaweza wakapigwa hapa hapa kwao, na wakishinda tutakuwa nao pamoja, wakifungwa hilo la kwao.
Waki? Hebu fafanua kauli mwenyekiti.
Nasema hivi, wakishinda tutakuwa nao pamoja, lakini wakifungwa hilo la kwao
haliwahusu. Yaani itakuwa haliwahusu.
Ah, sisi hatuhusiki nao.
Haya bwana, tumefurahi sana kuwa hapa siku ya leo katika mechi ya Simba dhidi ya Horoya. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, hii ni kati ya mechi kubwa sana katika kombe la mabingwa hapa Afrika. Yani ni kati ya performance kubwa sana. Sijui kama msimu huu kuna mechi ambayo imeisha kwa goli 7-0. Hata Mamelodi alimfunga Al Ahly goli nyingi, sema hajafunga goli 7. Simba amefanya jambo la kipekee sana. Sisi Betika tulikuwa hapa, lengo letu kwa hapa leo hii ni katika amsha amsha ya mtoko wa kibingwa, na ndio maana tumekuja hapa uwanja wa Taifa. Tulikuja kuangalia utaratibu jinsi mtoko wa kibingwa utakavyokuwa, na kila mechi kubwa kama hizi tutakuwa hapa na mabingwa. Leo tulikuwa na mabingwa 20 ambao walikuwa wamechaguliwa na Betika kuja hapa kwa ajili ya mechi hii ya klabu bingwa Afrika, na hii ni performance kubwa sana. Sisi kama Betika tumefurahi sana kuwa hapa, mabingwa wetu wamefurahi kuwa hapa, mashabiki wamefurahi kuwa hapa. Kwa hiyo ukiniuliza performance ya mechi ya leo ni kati ya kitu kikubwa sana ambayo kama Mtanzania ulitakiwa uwe na nafasi ya kuwa hapa siku ya leo, ulitakiwa na nafasi ya kuishuhudia Simba siku ya leo. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa nje na nikwambie kitu cha ukweli kabisa kwamba nimeshuhudia kuna pikipiki imekuja hapa, imeletwa, kuna bodaboda ilikuja chap chap hapa, ilikuja kuongeza hela. Hela zilikuwa hazitoshi, goli la mama, hela zilikuwa hazitoshi. Mimi nilikuwa hapa nje na wewe ulinishuhudia kuna pikipiki ilikuja hapa kuongeza hela. Kwa hiyo hii ni performance kubwa sana ya Simba Sports Club na sisi tunafurahi sana, na wale watumiaji wa Betika nao na hakika leo wamefurahi sana. Hii ni amsha amsha ya mtoko wa kibingwa. Yes.
Na pengine kwa upande wa Betika mnajiandaa pia kwa upande wa mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga kuwepo hapa. Pengine hii kwa ushindi wa Simba umeongeza nini kwa upande wa Betika?
Hii imeongeza kitu kubwa sana kwa sababu leo Simba amecheza, kesho Yanga anacheza. Kwa hiyo ukiangalia Simba ilivyo perform vizuri siku ya leo na Yanga itakapo perform siku ya kesho, hii ndio inaita amsha amsha ile dabi ya Kariakoo ya Simba dhidi ya Yanga. Leo hii Watanzania tumepata bahati kubwa sana kushuhudia ukubwa wa klabu inayowakilisha Tanzania kwenye kombe la mabingwa Afrika Simba, na kesho Watanzania watapata bahati kubwa sana kushuhudia ukubwa ya Yanga. Kwa hiyo hizi performance katika makombe haya ya Afrika, hii ni fursa kubwa sana kwa shirikisho la soka, ni fursa kubwa sana kwa industry ya betting, ni fursa kubwa sana katika industry ya burudani. Na nikwambie kabisa kwamba kwa utaratibu ambao sisi tumeuandaa Betika, tunaandaa burudani kubwa sana msimu huu. Yes, leo Simba ilikuwepo katika website zetu za Betika na wale watu wote ambao wamebeti siku ya leo na hakika wameondoka na mpunga mrefu sana. Na sisi Betika ndio kama kazi yetu. Filimbi ilivyopuliza hapa watu washapata mpunga wao. Sasa hii ni hatua kubwa sana wanapiga. Niwashukuru sana Simba, niwapongeze sana wachezaji wa Simba, nimpongeze wachezaji wa Simba, kocha Clatous Chota Chama, uongozi wa Simba ukiongozwa na CEO Imani Kajula anafanya kazi nzuri sana, na sisi Betika kushirikiana na taasisi kama hizi tuna mpango wa kufanya matukio makubwa sana katika mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo niombee baraka kubwa sana klabu ya Simba na klabu zote ikiwemo Yanga, tukielekea katika kilele cha mtoko wa kibingwa tarehe 16 Aprili, mechi ya Simba dhidi ya Yanga hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Aisee, itakuwa ni moja kati ya burudani kubwa sana hapa nchini Tanzania. Watu waendelee kutumia Betika na wataendelea kuenjoy burudani ya soka. Niwashukuru sana na hakika watu wote waliofika hapa uwanja wa Taifa leo hii wameenjoy sana.